Ni SK Vlog Africa.
Kimoja tu ambacho tunachokiomba, kuweka mchezo jukwaani ni kazi kubwa. Sisi tungependa tuweke mchezo huu Dar es Salaam, tuweke mchezo huu Dodoma, tukufuate kule kule Dodoma mheshimiwa, tuweke veve kule, tupeleke Arusha katika Azimio la Arusha, tuende mahali mbalimbali. Sasa ni hilo ombi letu, kama wizara itaweza kutusaidia walau tufanye maonyesho kadhaa katika mikoa mbalimbali, tutakuwa tumeshukuru sana.
Kwa sababu Mheshimiwa Mwakyembe nilimfundisha secondary school, Mirambo Secondary School, literature. Na wakati huo vile vile kwenye shule tulikuwa tunafanya mambo ya drama, na miongoni mwa wenzake vile vile alikuwepo na Lowassa ambaye naambiwa alipokwenda chuo kikuu vile vile alifanya sanaa za maonyesho. Sasa nilitaka kumwambia Mwakyembe kwa sababu yeye nimemfundisha wakati alipokuwa form 5. Alipofika form 6 mimi nilihamishwa nikahamishiwa Dar es Salaam, na nilipokuja Dar es Salaam mwaka 74 ndio nikaanzisha kile kikundi alichokisema huyo bwana cha maigizo cha taifa, na waigizaji wenyewe wa mwanzo ndo kina hawa kina Materego.
Kuna hali ambayo inajitokeza nchini kwetu, tusipoibadilisha tutakuwa taifa la ajabu kabisa katika Afrika Mashariki. Nilikuwa Uganda miezi miwili iliyopita, nilibahatika kwenda kwenye jumba lao la maonyesho, wamelitengeneza upya sasa hivi pale Uganda, inaitwa Uganda National Theatre. Mkusanyiko niliokuta mle ndani, mwamko wa Waganda kuthamini kazi za sanaa, ku appreciate theater ni mkubwa sana. Ni hali hii vile vile nilikuta Kenya, lakini leo hii Dar es Salaam, kitovu cha usomi katika taifa hili, mchezo kama huu unaonyeshwa hapa. Niliogopa, nilifikiri nimechelewa, naweza kukuta hata mahali pa kupita nitashindwa. Leo nakuta viti viko tupu kiasi hiki. Kuna kitu kinakosekana katika taifa letu. Sio hivyo tu, hata utamaduni wa kusoma umekwisha kabisa Tanzania. Tunajua sana kununua magazeti ya udaku, lakini kusoma kazi za sanaa zilizoandaliwa vizuri tunalega lega lega nyuma. Nenda Kenya, kituo cha mabasi, watu wanasubiri matatu ije, utakuta vijana wanasoma vitabu. Hapa utakuta wengi na ule utamaduni wetu wa kuongea sana, na sana sana anayesoma anasoma gazeti la udaku na visa vya mitaani. Sasa hilo ni tatizo, nadhani tunahitaji dawa, tutafute kwa haraka sana.
Sasa unaelekea wapi?
Nitakwenda katika msitu wa kuzimu.
Hapa karibu hapa. Kwa nini usiende mbali huko? Kuna Lamu, kuna Tana, kuna Mombasa. Hapa watakuona mwanangu.
Hapana mama, nataka niwe karibu na kwetu mama. Roho na uhai na pumzi yangu nataka viwe karibu nawe mama. Na hisi yako ndio utajisi usalama zaidi mama.
Mwanangu, mwanangu. Mwanangu. Liongo mwanangu. Ni siku nyingi zaidi hatujapata habari zake. Utaenda kumuona na mtoto?
Sio sasa, labda siku nyingine.
Liongo mwanangu, Liongo buriani baba. Nahisi mdudu wa tumbo akilifinya tumbo langu na kuniambia hatutaonana tena Liongo. Mwanangu Liongo jamani.
Mama, mama.
Usilie mama, ukilia unaliza ndege. Nitarudi mwanao Liongo, na siku nitakayorudi itakuwa ndio mwisho wa mbio za farasi wa kukaa. Kwa hiyo kijakazi.
Liongo mwanangu, buriani Liongo mwanangu. Ah, Liongo. Ah. Oh. Ah, buriani Liongo mwanangu. Ah.
Huko nyuma kulikuwa kuna mashindano ya maigizo katika sekondari, TTC, hata vyuo, na baadaye yale yakafa. Maanake yale ndio yaliendeleza nini sanaa za maonyesho na maigizo kwa ujumla. Walimu wanawaandishi kama Profesa Mlama amezaliwa katika hayo mazingira ya mashindano ya shuleni wakazaliwa waandishi, madirekta na waigizaji wazuri. Sasa pale katikati imekufa, wenzetu watu wa Kenya ikaendelea, Uganda ikaendelea, hapo ikaondoka. Kwa hiyo nafikiri na kuna sababu zingine, kuna uwezekano wa kurudisha ile hali ya zamani, ikawa sio kwenye mpira na boxing peke yake, lakini vile vile katika michezo ya kuigiza.
Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Please subscribe.